Lakini nikaja na mhubiri aliyefuata siku ya Jumatano, lakini na mchungaji wetu kutoka pale Kichangani siku ya Ijumaa, lakini ikawa nimekomea hapo kwa maana ya niandae nini sasa cha kufundisha siku ya leo. Sababu nimejaribu kulinganisha, maiki weka vizuri, naona mwangu umekuwa mkubwa. Kwa najaribu kulinganisha mahubiri yote ya wahubiri hao ambao nimewataja. Umeona ni mahubiri yanayolenga kitu hiki kimoja, lakini kila mmoja anazungumza kwa namna tofauti. Ni mahubiri yanayolenga kuliimarisha kanisa, lakini kila mmoja akisimama hapa anahubiri kwa namna tofauti kwa jinsi Mungu alivyomwezesha. Kwa hiyo kuna mahubiri ambayo tunahubiriwa hapa na hao wahubiri niliowasema, na yule wa Ijumaa siku mchungaji amefika. Mahubiri yote hayo ukiyafuatilia, tunasema kwamba yana wazo moja, wazo la kulijenga kanisa, kuliimarisha kanisa. Sasa na mimi nikawa na ujumbe nimeuandaa siku ya jana, nikaanza kuandaa ujumbe mwingine kwamba sasa mbona ni kama wahubiri kama wanne watano wanazungumza wazo moja, ingawa wanazungumza kwa namna tofauti tofauti, lakini ni wazo hili moja. Nikaanza kupekua pekua vitabu sijui vya misali sijui nini, kutafuta ujumbe mwingine kwamba huu ujumbe nafuta. Kwa nimeenda nimesoma soma mamisali ngapi huko nini na nini, lakini nikaambiwa ujumbe ni ule ule, kuliimarisha kanisa ni ule ule, hakuna kubadilisha. Manake Mungu ana mpango na sisi. Sasa asubuhi tena, mhubiri wa asubuhi ndio nitamani sijui nianze kuandaa tena upya kule. Nimekuta anazungumza yale yale ya kuliimarisha kanisa. Lakini nikasema na mimi Mungu ananipa neema ya tofauti kuzungumza kipengele hicho hicho kwa namna tofauti. Wewe fikiria wahubiri kama sita waliopita waliotangulia, ukiwafuatilia wazo lao ni moja, namna gani kanisa liweze kutembea kwenye mstari wa Mungu. Wahubiri wangapi? Sita, akiwemo na huyo wa asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo jamani, ni ule ule ujumbe, lakini na mimi Mungu atanisaidia kuusema kwa namna tofauti. Ujumbe unasema kujisimamia. Sema kujisimamia.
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 Rudia tena.
Kujisimamia.
Kujisimamia. Kitabu cha Ezekieli 18 mstari wa kwanza hadi wa 4, msomaji unaweza kusoma hapo.
Ezekieli 18:1-4, Biblia inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, je, maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli, mkisema, baba wamekula zabibu mbichi, nao watoto wakatiwa ganzi la meno? Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kuitumia tena mithali hii katika Israeli. Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nianze moja kwa moja ujumbe wangu, nimesema kujisimamia. Kujisimamia ni nini? Mimi nitaeleza maana moja tu. Sitakuwa na maelezo mengi sana. Nitaeleza maana moja tu ya kujisimamia. Kujisimamia ni uwezo wako wa kudhibiti tabia, mawazo na hisia zako kwa njia yenye tija. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani mtu mwenye uwezo wa kudhibiti tabia. Tabia ni mwenendo, namna mtu anavyoweza kuishi tunasema kwamba ni tabia. Lakini kudhibiti mawazo, kudhibiti mawazo yako, kama mawazo yalikuwa yanazungumza negative, yani anazungumza vitu ambavyo si sahihi, Uwezo wa kuyakataza mawazo yako yasizungumze hivyo vitu ambavyo sio sahihi. Pia kuzuia hisia zako, lakini lengo ni kuleta tija. Ndiyo maana ya kujisimamia. Bwana Yesu asifiwe. Nitataja tu maeneo machache ambayo mtu anaweza akajisimamia yeye mwenyewe. Kuna maeneo kama 7 ambayo tunatakiwa tujisimamie. Lakini ndani ya maeneo hayo 7 naweza nikatengeneza mambo mawili. Mungu anisaidie, nitazungumza mambo mawili katika maeneo hayo 7 ambayo nimesema kwamba mtu anatakiwa tuyasimamie. Lakini mimi nitazungumza vitu viwili tu kama muda utaruhusu. Lakini kama muda hautaruhusu, nitazungumza jambo moja tu kubwa ambalo kila mmoja anatakiwa kujisimamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maeneo hayo ni matumizi mazuri ya muda. Kujisimamia katika swala zima la matumizi mazuri ya muda. Naona hapa tunahamasishana sana kwa habari ya kuwahi ratiba mbalimbali za hapa kanisani. Sasa ukikuta hivyo, ujue mtu ameshindwa kujisimamia kwenye kipengele cha matumizi mazuri au matumizi sahihi ya muda, ameshindwa kujisimamia. Lakini kuna eneo jingine ni kujimotisha. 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 Kujimotisha ni kujitia moyo au kutiana moyo unapofanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kama kanisa tunapofanya vizuri lazima tujimotishe, lazima tutiane moyo kwamba jamani, hivi tunavyoenenda tunatakiwa tuendelee hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni eneo la kujisimamia. Huwezi ukafanya vizuri alafu wewe uliyefanya vizuri unaanza kujidharau tena. Kile ulichokifanya vizuri unaanza kukiona tena hakifai. Kwa hiyo tunatakiwa kutiana moyo, kusimamia maeneo ya kutiana moyo unapofanya vizuri. Lakini jambo lingine ni kudhibiti msongo wa mawazo. Kudhibiti msongo wa nini?
Wa mawazo.
Wa mawazo. Kwa hiyo kunaweza katokea sintofahamu au changamoto za kawaida za maisha, lakini inaweza katokea kawa na msongo wa mawazo, wanasema stress, sijui waha, sijui wanasema waha, sijui wasukuma, wanasema stress. Sasa hizo stress au msongo wa mawazo unaweza kukupelekea ukachukua maamuzi ambayo sio sahihi. Sasa lazima uwe na uwezo wa kujisimamia kwenye kipengele hicho tu kimoja, kwamba changamoto zinapotokea, ndio unaweza kuwa na mabadiliko fulani katika mwili. Sasa mimi lazima niweze kujisimamia mimi binafsi kuhakikisha kwamba pamoja na changamoto ambazo nakutana nazo, lakini hakuna jambo baya linaloweza kuathiri maisha yangu ya kiroho. Lakini jambo lingine ni kubadilika kulingana na mazingira. Nimesema hayo na yasema yako 7,